Na hiyo porojo yenu na propaganda yenu, shauri yenu. You think you are going, I'm not going to work with Gachagua. I am declaring you, I am going to work with Rigathi Gachagua. Yeah. And I will work with Kalonzo Musyoka, with Martha Karua, with everybody. Tuweke nchi yetu yote pamoja. Sasa we kama una shida yote, enda utafute Bishop Gichere akuombee. Sisi, yeah. We are going to work together. Because wananchi wanataka tufanye kazi pamoja. Ama namna gani wananchi? Mnataka tufanye kazi pamoja. That is how we are going to help our country. Point yangu ya nne. My brother, the PA to Honorable Ndindi Nyoro, msalimie sana. It's one of those MPs I admire, he's a good friend of mine. Na hiyo maneno yote umesema, mimi ni mwerevu, nasikianga sana. Nimesikia. Nimesikia, niko na wazee hapa, si nitakuja tu usiku siku moja niombe hapa na Bishop Gichere, watatupanga. Mimi hakuna iko. Hiyo ndio, that is the way we are all thinking. Tunataka kuwa pamoja namna hiyo. Sababu hii ni wakati ule wa kusema no one should be left behind, sisi sote tuungane tujenge nchi yetu. Mwisho nimalizie hii. Kuna mambo mawili ambayo yanafanyika nchi yetu hapa, which I think nikiwa katika umma, like today I have to talk about it. We are suffering, and those of us who know and understand how government works, we are suffering from historic wastage of public resources, unprecedented. Mimi sijaona mambo kama haya tunaona. Eti budget inasema ya mwaka huu tuna allocate State House 17 billion. Mimi najiuliza hivi, how can State House need more money than Moi Teaching and Referral Hospital? The State House is not a referral hospital. Hakuna surgery inafanywa huko, kuna watoto wanazaliwa huko, hakuna kidney transplant inafanywa State House. Why do you need 17 billion? Na tena, wananchi mjue hivi, na ni mambo ya ajabu. That is doubling the budget allocation for State House from last year. We are not that foolish. You are doing it because this is an election year. Unataka kutumia hiyo pesa kununua watu na kuhonga watu. That is what's happening. Ama namna gani wananchi? That's what's happening. Hii ndio ile sometimes when I get to the mood of work nasema, walai nyinyi nipe hii kazi muone. I'll cut that budget by 80%. 7%, 7 billion iende kwa education, 7 billion iende kwa health sector. State House ibaki na 3 billion. And even those 3 billion, I might even return a billion by the end of the year. Kwa sababu, what do you do? Unafanya nini hapo? I mean, what do you do with 17 billion? Na ujue kwamba Wakenya mjue, and this is why you need to have information. Office of the President, ofisi ya rais, hizo department zote, they are already allocated money. Then you allocate State House itself 17. Watoto wa grade 10 wengine hawajaenda shule. Ni hapa Kiharu, Ndindi ameng'ang'ana, amefanya vile amefanya. Na ninamtolea kofia. Tell him, I mean, I'm proud of him because of what he has done in the education in this constituency. I wish the other members of parliament would copy that and alleviate the pain of our parents. I've been in that sector. Saa hii, the sector is confused because sasa wale ambao who are supposed to lead it don't know. Every day wakiamuka asubuhi is excuse. Ndio tunataka kusema sisi tunatafuta kazi vile mmesema, nyinyi ndio mnapea hiyo kazi, sisi tunaandika barua ya application, nyinyi ndio mtaisoma, nyinyi ndio interviewing panel, nyinyi ndio mko na kalamu ya kuandika watu hiyo kazi. Mimi naiomba, na kwa sababu ile mzee mzuri alisema, "Gonga mlango." Mimi nimekuja hata hapa Weitega leo kugonga mlango. Nagonga mlango tafadhali. I am knocking, I'm at the door. Ama namna gani mzee? Niko kwa mlango nagonga. Mkifungua niingie, ninawaahidi. Ile tulifanya education itakuwa tu something you won't even talk about. Tutafanya mara 10 ya ile. Ensuring that our country is managed properly. Mambo inaenda mzuri. Jambo la pili ni mambo mmeona ya kupiga watu wahuni.
Biashara ya mtu mwingine pale Kisumu, wahuni wanatumwa huko. Sasa tutakuwa nchi ya wahuni jamani, eh? Eti sasa ukitaka biashara ya Kados utaenda usanye wahuni walete, utafute makaratasi ingine uingie hapo. Sasa nani ataegeza nchi? Kwa sababu there is no rule of law. Ni wahuni tu, wale wako na nguvu ndio wanatumia nguvu kufanya vile wanataka. Tafadhali tuwache hiyo maneno. Mwisho kabisa, on the side of hope, I am very proud of our church leaders. I know that we always ask clergy to pray for us, lakini na sisi tuwaombee viongozi wetu wa kanisa. Tafadhali mtushikilie. Sermons like the one I've had here this morning should be preached across the country. Tuambiwe wananchi, educate our people. Honestly speaking, if the church in Kenya took a position like the one I've had here this morning across the board, we will not even have anything to worry about. We will have the changes we need, we'll streamline our country and we'll move forward. Kwa hivyo, church leaders, our hope is in you. Sisi tunawaangalia, na vile nilisema, nyinyi ndio mko na nguvu kuliko sisi. Unajua sisi tunatafuta madaraka ya kupewa na binadamu. Nyinyi yenu ni ile mmewekewa mikono, mnaongozwa na Roho Mtakatifu. Tafadhali mkiomba, muombee nchi yetu pia, na mtuombee kuwa we don't destroy our country na siasa mbaya ya shida na mambo kama hayo. Tukikaa pamoja kama chama Jubilee, tuko na tutakuwa na candidates, na vile viongozi wamesema, wale candidate wataenda kwa wananchi, lakini wananchi ndio wako na jibu la mwisho.